Na hawa ni askari polisi, lakini ni mtandao wa askari wa kike kanda maalum ya Tarime Rorya. Tuko kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani.
Namshukuru Mungu.
Tumeanza na tangu tarehe 1 tumeanza kuelimisha wananchi maeneo mbalimbali, lakini pia tumepita kwa watoto wa shule, tumetoa elimu kuhusiana na mada mbalimbali kama ukatili wa kijinsia unavyosikia, ambao ndio janga kubwa kwenye eneo letu.
Asante Mungu awabariki.
Masuala ya ukeketaji kwenye eneo letu yamekithiri, lakini pia hata utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo kutokana na haya maadhimisho tukaona basi ni busara tupite tuwape elimu mbalimbali, lakini kwa siku ya leo tumeona basi tufike nyumbani kwako hapa tukupatie chochote ambacho kinaweza kikakusaidia wewe na hawa watoto wetu ambao wamekaa hapa. Kwa hiyo tunaomba upokee hichi kidogo ambacho tumekuletea, lakini pia tunaweza tukasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambayo yametufanya mpaka tukaweza kupata hivi ambavyo tumekuletea.
Nashukuru kabisa. Nashukuru Mungu.
Sisi tunakupongeza, ni mwanamke jasiri, unapigana peke yako na watoto kama hawa, lakini bado umesimama imara.
Hata mimi nashukuru, nawapongeza.
Tukuombe tu uendelee kuwa na malezi bora kwa hawa watoto, kwani ndio kizazi ambacho tunakitegemea. Kwa hiyo tunaomba upokee hichi kidogo ambacho tunacho.
Mimi naitwa Maria Chacha Mapela, nashukuru sana kwa vitu ambavyo mnaniletea. Yani nawapongeza sana, yani Mungu awashukuru sana, yani nashukuru mno sana. Yani nilikuwa na shida lakini yani naona niko kwa watu. Nashukuru mno sana. Vitanisaidia kwa watoto wangu, nitawalisha watoto wangu, yani wataendelea kuwa. Mungu awabariki sana kwa vitu ambavyo nimeviona vyote hapa.
Jina langu ni Tobias Elias Gati, diwani wa kata hii ya Nyamisangura, lakini ndo mwenyekiti wa halmashauri ya mji wetu wa Tarime. Mimi nianze kwa kuwapongeza sana jeshi la polisi kwa maana ya mawip wakiongozwa na OCD wetu mama, ambaye na yeye mimi ni mara yangu ya kwanza kwa kweli kuona jambo kama hili.
Wewe ni mama.
Kwa hiyo OCD nikupongeze sana. Pongeze, lakini nimpongeze mwenyekiti wa mtandao wa kina mama, jeshi la polisi upande wa kina mama, si ndio?
Mkiwa mtaa
Kwa hiyo niwapongeze sana, na kwa bahati nzuri nyie mmelenga sehemu ambayo ni husika sana, kwa sababu mkimuona huyu bwana alivyo na namna familia ilivyo, hata mazingira yalivyo, nafikiri ni mtu ambaye mmelenga kabisa kwenye eneo husika ambalo kila mtu sasa leo wenyeji wa maeneo haya wanashangaa sana.
ya msitu. Jamani, angalia hata mazingira natoka naingia pale
Kwanza ni wakati nakuja hapo watu wananiuliza kuna nini hapo?
wanashangaa
Mbona kuna magari ya polisi? Kuna nini? Nikamwambia hapana. Sababu bahati nzuri jambo nilikuwa nalifahamu, nilikuwa nafahamu kwamba mmekuja kutoa tendo la huruma.
yatetuma zinafanya kazi polisi.
Na kwa hivi vitu ambavyo mmeleta kwenye familia hii, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante.
Msiishie hapo.
Pesa ni mkunga
Muendelee kutoa haya matendo ya huruma kwa maeneo mbalimbali, lakini iwe ni kwa kila mwaka kwenye sherehe hizi za wakina mama kitaifa tarehe 8 mwezi wa 3.
yoyote kila mwaka mesiku
Mwe mnafanya hivyo hivyo ili wakati mwingine wananchi wetu watambue kwamba jeshi la polisi si adui, linakuwa karibu na wananchi ambao ndo tunaoishi nao.
inafanya kazi, sio adui, hatuibi hatuzini, ndio hawa
Na sisi kwa bahati nzuri kwenye jamii yetu hii tunaishi na maafande na tunaishi nao vizuri sana.
sasa
Kwa bila kupoteza muda niwashukuru sana, nashukuru sana jeshi la polisi, mnaonyesha upendo, mnaonyesha ushirikiano. Na mimi niwaombe wananchi wetu tusilione jeshi la polisi kama adui.
ni tujembe kimbulu tujembe. Hii ni polisi maana mama kangu, hii ni mtu wa
Tuishi nao. Kwa wale ambao tunaishi na watu wa jeshi la polisi, tuishi nao kwa upendo sana.